Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Eyo, figa huonekana hata kwenye baibui, mchovu akipewa hilo zigo hainui. Ah, chungu cha moto bila ufundi hauipui, Wachina wanaleta mbolea haujui. Mimi nalipenda likiwa so natural, au likizungushiwa mikogo ya kanga so cultural. Mchizi na kuwa busy mithili ya Babylon, na suzwa mwili macho dam hadi roho. Ah, bonge la kalio, mapedeje wanamwaga bonge la salio, natetema mwili likitingishikaga na sendi mbali kama likikatishaga. Wo wo wo. Yo, zawadi ya kudumu ni kubarikiwa. Wo wo wo. Yo, ZA to the double ID Zaid aka Mchafu. Wo wo wo, ni msamiati ambao ulikuwepo kipindi tuko wadogo.
Hata ujirembe vipi si tunatazama.
Mabrother zetu walikuwa wanatumia sana kuwasifia mabinti. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kama ni funny word, yani ni neno la kufurahisha lakini pia ni kama la kumsifia binti.
Sura hata mbuzi anayo, ila sasa
Kwa hiyo kipindi natengeneza miziki yangu mimi, unajua mimi nilikuwa mtu wa kutengeneza sana cover.
hata ujirembe vipi si tunatazama.
Sasa mwaka jana Rihanna alitoa ngoma inaitwa Work. Sasa mimi nikawa nafikiria tu nitengeneze cover yangu. Sasa wakati ina sound ile work work, mimi nikawa nahisi kama inasikika kama wo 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 hivi, wo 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 shauri ana wo. Kwa hiyo nikaona naweza nikaandika hivi. Nikawa nimeandika kama verse moja, lakini baadaye nikafuta kwa sababu nikaona watu wengi hawako serious na hizi cover tunazozifanya, alafu wanachukuliaga poa. Nikasema ngoja niondoke na huu msamiati wangu, nikikaa sawa, nikipata mdundo mzuri naweza nikafanyia. Kwa baadaye baadaye nini ikaja ikatokea mtu amenipa trap beat fulani hivi. Nikaa sasa naanza kuizoom hiyo wowowo kwenye melody nyingine kabisa, kwenye engo nyingine, ndio ikawa inatokea tu hiyo wowowo, mara nyingi ndio ikawa imeanza hivyo. Track nimeifanya zaidi ya mara tatu. Nimefanya producer wa kwanza kabisa ambaye amecreate hiyo idea anaitwa Paul Maker. Paul Maker ndo mtu wa kwanza, alikuwa B Records pale. Lakini baadaye nikaanza kuona kama mdundo una hitilafu fulani hivi, nikamwambia, lakini kwa sababu yeye alikuwa busy, nikamfuata mtu mwingine anaitwa S2KEZY. S2KEZY yeye ni producer kiraka hivi, anafanya mara nyingi sehemu nyingi nyingi sana, akafanya hits kibao. Naye akawa amepiga sema, naye ilikuwa ina vibe vizuri, lakini kwenye engo ambayo mimi pia nilikuwa sisikii vizuri. Kwa hiyo mwisho siku nikampelekea Sijamoka na mtu mwingine anaitwa Ray Technohama. Yeye ndo kwa mawazo ya producer wote yeye akawa amemalizia. Kwa hiyo mwisho siku final ikatoka kwa Sijamoka pamoja na Ray Techno. Wakati unajua nilikuwa nimerekodi kimasiara kama miziki mingine ambayo narekodigi, lakini nilivyokuwa nimemaliza kurekodi, kila mtu anayeingia studio alikuwa akisikia alikuwa anacheka sana.
Zawadi ya kudumu ni kubarikiwa.
Yaani hata kama manzi ana oo, akisikia tu lazima afurahi. Kwa hiyo nikaona da, mimi sijai kufanya track ambayo mara nyingi watu wenye masikio tofauti wana respond vile.
Hata ujirembe vipi si tunatazama.
Kwa hiyo nikaona kama hii inaweza ikaenda kwenye masikio yao ambao hawamzingatiagi zaidi kwenye engo hiyo.
Sura hata mbuzi anayo, ila sasa hata ujirembe vipi si tunatazama.
Instrumental alianza nayo Ray Techno Hammer, kwa sababu Ray, mimi nilikuwa nataka sound ambayo iko real, kwa maana ya Ray yeye hawezi kupiga vifaa, yeye alikuwa na sample. Kwa anaweza kasample kama midundo ya Ulaya vile. Lakini kwa sababu tulienda kufanya kwenye studio ambayo Sijamoka yupo, nikasema so mbaya maproducer wakikaa wawili. Kwa hiyo Ray alikuwa amefanya kama 70%, Sijamoka akaja kumalizia hiyo 30 pamoja na final mixing na kila kitu. Mimi nilikuwa nataka taste tofauti. Mimi mtaani kwangu ambako mimi natokea, mara nyingi mtu wa kufurahi tu, kufurahisha, nikaa kwenye genge watu wanafurahi sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisi brand maisha yangu kwenye mziki, kwa maana nitengeneze track ambayo hata kama nikiweka lyrics ngumu au zikoje, lakini mwisho wa siku mtu aondoke na kitu cha kufurahisha. Na watu wangu wengi wa karibu walikuwa wananiambia hivyo, bwana jipackage kwenye mfumo ambao wewe unaishi. Kwa nini wewe ukiwa unaishi maisha yako ya furaha alafu ukija kwenye lyrics unakaza sura? Kwa mwisho wa siku tengeneza kitu ambacho kina kupresent wewe, alafu hiyo ndio inakuwa mara nyingi ni hip hop, kwa sababu lazima uwe wewe kwenye kupresent kitu chako, lazima kionyeshe taswira halisi halisi kwenye unachofanya wewe. Wo imekuwa kama single tu ya radio na TV na sehemu zingine, na iko kama solo project, yani project yangu, kwa sababu pia mimi nimefanya sana cover, nimefanya mixtapes, tracks na kila kitu. Kwa hiyo nikasema nikifanya project zangu mimi kama solo, itabidi nijipresent mimi kama mimi na namna zangu. Kwa hiyo ni solo project ambayo imeenda kwa ajili ya Zaid tu kama mwenyewe hivi. Ni kweli, unajua sisi tulikuwa tukifocus kwenye kutengeneza tu mangoma Lakini baada ya mangoma au miziki kuna maisha mengine, kuna maisha ya biashara, kuna maisha ya kuadvertise, kuna maisha ya branding na kila kitu. Kwa baada ya kufanya ile kwa muda mrefu, of course mimi na mixtape mbili. Mixtape ya kwangu ya peke yangu na mixtape ambayo tumefanya na P. Lakini mwisho wa siku huwezi kufanya tu bila kuwa na package ya watu ambao wanaweza kukupush kwenye kupromote, kwenye kubrand mambo yenu. Kwa hiyo tukaona kwa sasa hivi kwa nini tusifocus kwenye kubrand image zetu sisi, miziki yetu, alafu ikitoka hiyo ina push kubwa sana kuliko kutoa tu muziki bila kujua inaenda wapi na inaishiaje vipi. Kwanza kuhusu biashara, mimi huwa napingana na watu wengi sana. Biashara ni kitu chochote ambacho kinaweza kikawekewa mazingira ya kuuzwa. Yaani nyanya ambayo itauzwa Kariakoo na nyanya mtu atakayefungua genge lake Masaki, obvious mtu wa Kariakoo anaweza kupata watu wengi kwa sababu hili ni soko kubwa. Kwa hiyo hamna kitu cha biashara, hamna kitu cha kigumu. Lakini kuhusu trap beat na namna yangu mimi ya kurap, nikijiongelea mimi toka naanza nilikuwa nikichana kwenye kila aina ya mdundo. Sema tu watu walikuwa wananiweka kwenye kundi la namna fulani kwa sababu nilizungukwa na boom bap rappers, kwa maana watu wa tamaduni kina Niki na nini. Kwa hiyo ni watu ambao wamenizunguka na nikaona da, kila mtu akijaji zaidi basi anamjudge kwenye engo hiyo. Si mbaya, lakini mimi nimeanza kwenye mixtape ya kwanza nimefanya kila aina ya mdundo na maana yangu ilikuwa kuweka muhuri ambao watu wote watauelewa. Kama nilivyosema mwanzo, mimi nimeingia nikiwa hivyo. Yaani nimeingia nikiwa boom bap, nikiwa trap, nikiwa bolingo, nikiwa kila aina ladha zote. Sema labda tu watu walishelewa kunielewa mimi na walikuwa wakinisikia kwenye sikio la boom bap. Kwa hiyo hata wao kina Nash au nikimbisha ukimuuliza kuhusu Zaidi, hawezi kujali au hawezi kujaji kuhusu kabadilika, kwa sababu toka anaingia kwenye game alikuwa tayari kashakuwa mtu wa hivyo. Sema tu watu wengine ambao walikuwa na masikio tofauti ndio walikuwa wamuelewi Zaidi. Sijui kuhusu kufananishana. Unajua rap au sanaa ni mara nyingi watu, kila mtu anachagua upande wake. Na Jaymoe kwangu mimi ni legend, ni brother ambaye ametufanya sisi tu rap. Sisi tuko shule ya msingi, Jaymoe tayari anachana mistari mikubwa mikali na nini. Jaymoe kaanza trap nadhani ni juzi tu, unaelewa? Lakini kama watu wameona mimi naweza kuwa kucheza ligi moja ya Jaymoe, hiyo ni heshima kubwa, na pia naiogopa kwa sababu Jaymoe bwana ni mtu ambaye ametufanya sisi tu rap. Na kuhusu beat za trap hata yeye si mwenyeji, kwa sababu yeye ameanza kwenye boom bap kule midundo ya majani. Nadhani kaanza kwenye ile inaitwaje hii? Acha nisaidie kushare. Kuna ngoma yake amefanya South Africa video ile Pesa Madafu, nadhani ndio trap ya kwanza ya Jaymoe. Lakini kabla trap hiyo mimi tayari nilikuwa nishakuwa na kunguta trap zangu ambazo zilikuwa tunaweka online na nini na nini. Kwa hiyo it's all respect, kama watu wamefananisha mimi na Jaymoe, wameona tunaweza tukakaa sehemu moja, it's all. Mimi napinga sana hiyo kwa sababu tafasiri ya video nzuri ni quality ya picha na creation ya ideas. Sisi kwetu Tanzania bwana, video nzuri lazima kuwe na binti mweupe, kuwe na hoteli, kuna maviovyo meupe, kuwa na swimming pool na raba zenye rangi ya kijani blue. Hiyo sio video nzuri. Video nzuri ni idea tu, hata unaweza ukaa pekupeku, lakini kwa kuna idea nzuri, hiyo ndio video nzuri. Lakini kwa wabongo wengi hata ukiwa pekupeku watakwambia umefanya video mbovu kwa sababu tu uko pekupeku. Lakini sasa mimi kama nina mandhari yangu ya hisia kali, natakiwa nifanye video ina dark, kwa nini sifanye? Kwa mimi nadhani hata hii mapinduzi ya video kali siwe tu kwenye kupiga picha na madadadada kwenye swimming pool. Watu wawekeze, wa invest kwenye idea kali ili tuwe na varieties za video. Kuhusu video yangu mimi, nadhani video ya Wowowo itakuwa ya kitofauti na itakuwa kali. Ingawa inaweza isiwe kali kwa watu ambao wamezoea swimming pool nyingi, sijui vitu gani vitu gani, lakini mimi naamini itakuwa kali na ya kitofauti. Ikipewa nafasi inaweza ikafanya mapinduzi pia. Tamaduni ni platform. Platform kwa maana ni kama record label huru. Yaani kila mtu anaweza akaja akaweka kitu chake pale. Umoja wetu ukasaidia kupush online, ikapush wapi, kama unajua tushaanza kuzunguka zunguka kwenye mavyuo mikoani na nini. Ipo, ilisitishwa kwa sababu haikusitishwa, ilikuwa haiko busy kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya solo project. Na nadhani Duke ndo mtu ambaye founder wa Tamaduni na ana mengi kuhusu Tamaduni, kwa sababu sisi ambao tulikuwa mara ya kwanza pia tuko busy na mikakati yetu binafsi, lakini kuna awamu ya pili wakina Maarifa Big Thinker wapo. Nadhani haikuwa na nguvu kubwa kwa sababu sisi tulikuwa tuko frontline pale, sasa hivi tunafanya project zetu, lakini ipo na inaendelea na Recording na project zake kibao tu. Mimi namkubali sana. Yaani mimi kuhusu Peak sizungumzii sana, lakini nampenda Country Boy kwa sababu Country Boy ni rapper hatari. Ni mtu ambaye anaweza akawa flexible kwenye mdundo wowote, na ni mtu ambaye pia nikimsikiza ananipa challenge. Yaani hata angekuwa haja hit bado ningekuwa namheshimu sana kwa anachokifanya. Nigeria, Ghana kuna jamaa anaitwa Sarkodie. Nadhani ana mapito ambayo unajua lugha za Kiafrika watu tulikuwa tunaamini Kiswahili ni kina sound vizuri kwenye rap, lakini Sarkodie amekuja kutuaminisha lugha yao pia inaweza ika sound poa na ikakaa vizuri kwenye mdundo wowote. Kwa upande wa West Africa ni Sarkodie. Kenya kuna jamaa anaitwa Khaligraph Jones, yule jamaa ni mhatari kabisa. Na South Africa Cassper Nyovest. Yeah. Mbele bwana wako wengi. Mbele nampenda sana J. Cole kwa sababu ni mtu ambaye yuko calm sana kwenye rap yake. Yeah, J. Cole mbaya sana. Ni mtu ambaye ameingia kwenye mainstream game akiwa yeye na hakujali kuhusu habari za cheni kubwa, na anahadithia habari zake za mtaani, lyrics nzuri, bado yuko kubumkubana, lakini bado yuko kwenye top list ya watu wanaweza kauza sana. Hii inamaanisha kwamba jamii haitaki upumbavu tu. Watu wanataka kusikiza vitu vingi sana, japo ilikuwa watu hawapati nafasi ya kusikilizishwa hivyo vitu. Okay, mimi know my hikasha train, silly ganja na si cocaine, sima gain me Obama main, na kama hamtimi na leta pain. Zaid, Dirty Brain, Little Kawain, Mistari Dame, me Notorious Flow, B.I.G. Complain, me Mswazi Katandale, Mshua Kamiko Chain. Hey yo, who that, who that? Zaid. Mi binafsi situmii kilevi chochote, na kunywaga maji tu na navuta hewa tu. Kwa hiyo mara nyingi nikipataga tu vibe, mara nyingi naingia studio na nikikaa kwenye daladala nikiona na idea nzuri nimeipata naandika. Yani popote, haijalishi ni wanaita mood. Nikiwa tu kwenye mood nzuri, nimeona kitu naandika. Nimepata kitu, mtu kazungumza hichi mtaani, nimeandika. Game ya sasa nzuri tukilinganisha na tulikotoka, nzuri kwa maana ya kwenye production nzuri, kwenye package ya mziki wenyewe, lakini tu kuna vitu vichache tu ambavyo watu wanabidi tu wajifunze au tuondoke huko. Yani kwa maana ipi? Tunahitaji ubunifu wa mtu kutengeneza identity yako. Yani tuachane na zile fanye kitu fulani ndio kiko kwenye soko. Hicho kiukweli kinaharibu sana watoto wapya au wasanii wapya wanaokuja, kwa sababu mtaani kuna wasanii wana identity zao, lakini ukiingia kwenye hizo platform za mziki, ukiingia huku juu unaambiwa tu bwana, sasa hivi tengeneza mziki fulani hivi ambao wa kucheza cheza. Sasa kwa mfano mimi nataka nitengeneze ushairi ambao utafundishiwa chuo au watoto wajifunze, au mziki ambao utaimbwa hata kanisani wakati mwingine, maneno mazuri. Huo mziki utasikilizwa na nani kama kila mtu anataka tutengeneze ngoma kwa ajili ya club? Kwa watu tu wabadilishe mind zao, tutengeneze mziki wa kila mtu. Grace Matata ana fan base yake na apate nafasi, Msaga Sumu huko, sijui Nikki Mbishi apate nafasi. Wote tusifanye kitu kimoja ili mziki uende. Hata video pia zisiwe za namna moja, kwa sababu kila mtu ana namna yake na mziki wake anaupenda. Bwana, sijui, unajua wakati natengeneza Fido Dido ile nilikuwa mwembamba kabisa. Nilikuwa mwembamba kwa muda mrefu sana. Mimi mpaka namaliza form 6 bado nina uwembamba na urefu huo. Kwa hiyo nimetaniwa nikiwa nachukia, lakini mwisho wa siku nikasema ngoja niwe proud na mwili wangu kwa sababu tuko wengi, ili watu ambao wana mwili kama mimi wafurahie. Sasa nimetengeneza ngoma na nimeitoa miezi mitatu mbele, naanza kuambiwa neno ambalo sikulitegemea. Watu wananiambia, jamaa umenenepa wewe. Sasa nimenenepa vipi? Miaka hiyo nilikuwa napenda ninenepe, sijanenepa. Kwa hiyo imetokea tu, sina namna yoyote. Muona hata vest za wembamba sivai sasa hivi. Zavara ni mjomba kabisa ambaye amezaliwa na mamangu mimi. Yaani mjomba wangu, na hata ile video ya Who Dat, Who Dat, wale watoto ambao wana rap mile ni watoto wake. Mamao ni Mkanada, yeye ameoa mtu wa nje. Kwa hiyo ni anko wangu kabisa, na ndo ameniingiza kwenye, amenifanya mimi niwe rapper mpaka dakika hii ninavyoongea. Niko proud na yeye. Kiukweli kabisa yeye ni mtu wa golden era, wanaita ile miziki ya boom bap ya miaka ya 90, na ndo golden, ndo real hip hop liko hivyo. Lakini mwisho wa siku sasa huwezi Ku maintain ile kwa sababu muda unabadilika, watu wanabadilika. Yaani shabiki ambaye anashabikia sasa hivi rap ni ngumu kumconvince kwa mistari, inabidi umtengenezee njia nyingine ambayo atapenda, hivyo style za kuvaa, sijui hata ikiwa boom bap basi iwe na namna ambayo yeye atafurahia, tofauti na mashabiki wa zamani. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa kama haelewi, lakini sasa hivi naona na support ninachofanya, na mtoto wake yeye wa pili anapiga beat, anapiga boom bap mdogo kabisa na anapiga trap. Kwa mwisho wa siku huwezi kuzuia mabadiliko. Okay, bwana, mimi naitwa Zaiidi, ni rapper. Rapper kabisa wa hip hop mwanzo hadi mwisho, na niko Instagram na Twitter. Instagram na Twitter natumia Zaiidyao, as in ZAIIDYAO, Zaiidyao Instagram na Twitter. Na Facebook na fan page yangu inaitwa Zaid tu, yani ZAIID. Na YouTube channel pia ipo Zaiidyao, ukiingia huko utakutana na mangoma kibao, nimefanya mixtapes kibao tu, miziki mingi sana yenye taste tofauti kabisa. Okay, bwana, sipigi chuma, piga chuma uje unilinde bouncer, mwili na uanika mithili ya pombe za counter, zaidi umekonda yo kama vipi kausha, wanasema vingi machizi ili wapande dausa yo, fido dido swag, fido dido swag, kimbao mbao. Naitwa Zaid bwana, au sio? Uko na Global TV.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.